Tuliteseka sana, tuliteswa sana.
Karibu katika makala maalumu inayomulika ukiukwaji wa haki za binadamu unaofanywa na vyombo vya usalama hususan jeshi la polisi nchini Tanzania. Ukiukwaji wa haki za binadamu umekuwa ukiendelea maeneo mbalimbali nchini Tanzania likiwemo eneo la Loliondo mkoani Arusha. Kwa mujibu wa ripoti ya mwaka 2019 ya shirika la kutetea haki za binadamu la Tanzania Human Rights Defenders Coalition THRDC na LHRC inaonyesha kuwa ukiukwaji wa haki za binadamu pindi mtuhumiwa anapokamatwa na jeshi la polisi umekuwa ukifanyika kwa kiasi kikubwa kwa wananchi wa Loliondo. Ripoti inaonyesha kuwa tarehe 21 Disemba mwaka 2018 wananchi watano akiwemo Musa Yahya na Peter Orukeri wa jamii ya Kimasai wilayani Ngorongoro katika kijiji cha Loliondo walikamatwa na polisi na kushikiliwa kwa muda wa masaa 360 pasipo kupewa haki zao za msingi ikiwemo dhamana au kupelekwa mahakamani. Watuhumiwa hao walishikiliwa kwa kosa la kuiba katika kampuni moja ya Simba B inayojishughulisha na utalii wilayani Ngorongoro, ambapo baadhi yao ni wafanyakazi wa kampuni hiyo. Yahaya anaelezea mkasa huo.
Lakini sasa kwenye hao mateso, kitu ambacho unajua kitu ambacho kilikuwa ni cha unyama zaidi. Ya jamaa, yani unaona zile rungu za polisi zile? Ndio zile rungu kwa tunaingiziwa sehemu huku nyuma. Zile rungu na chupa ya Coca-Cola yeye. Yaani zilikuwa zinaingizwa matakoni hizo rungu. Na chupa za hizi chupa za Coca-Cola, alafu anaingiza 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 kwa anakuambia lamba. Sawa. Kwa hiyo alikuwa yani huyo Solomon sasa unayekwambia hiyo ndio ilikuwa shughuli yake. Wakati wale wenzake wanapiga, yeye anachukua ile chupa na alafu sasa wametuvua nguo zote, alafu wanamuita askari wa kike kwamba njoo ona. Njoo njoo na wanamvuta kule ndani kwamba njoo ona. Yaani hataki sasa, anafunga macho hivi lakini wanamlazimisha kwamba njoo ona, njoo njoo, unaogopa nini? Na wakampiga huyo Zakaria picha na mimi, alafu wakarusha kwenye group lao la WhatsApp, wanayo group lao la WhatsApp la polisi. Wakarusha, yani wametupiga picha uchi, alafu wakarusha kwenye group lao.
Kwa mujibu wa sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai ya mwaka 1985, mtuhumiwa anapokamatwa anakuwa na haki mbalimbali kama vile kupewa dhamana na ndugu zake, kupelekwa mahakamani kwa wakati, kutopigwa au kufanyiwa ukatili wowote, kulala mahali safi na salama, pamoja na kukaa mahabusu kwa muda usiozidi masaa 24. Hata hivyo, sheria hii imeonekana kukiukwa mara kadhaa pindi polisi wanapowakamata watuhumiwa.
Tumepigwa kawa mbwa mwitu eti, kama mbwa koko. Kipigo mbaya sana. Kweli tuliteseka sana, tuliteswa sana.
Wakaniambia haya, inama, toa nguo zote. Nikatoa nguo nikaweka huko. Inama, kainama. Kwa kuna zile vile vimikanda zile askari wanavaa hapa. Ndio wakawa wananichapa nao huku.
Mgongoni.
Wakanichapa, wakanichapa, wakasema huyu tumbadilishie adhabu. Wakachukua nani pingu, wakanifunga. Unaona mikono yangu hizi ni pingu hizi. Hizi zimekatakata huko. Basi. Anifunga pingu huko mikono. Wakanifunga na kamba miguuni. Waliponifunga na pingu na kamba miguuni, sasa wakachukua chuma, wakaingiza hapa kwenye hii pingu zimekaa hivi, ikaingizwa ile chuma hapa, ikaingizwa na kwa miguuni kwenye ile kamba. Alafu wakanyanyua, wakaweka juu ya meza na meza. Kwa hiyo ilivyokuwa juu ya meza na meza, sasa wewe unakuwa umening'inia, umening'inia tu juu. Sasa ndo wakawa wanapiga huku chini kwenye miguu sasa. Wakapiga muda mrefu kweli. Sasa nikaambia kwani tatizo ni nini? Mpaka yani ni nini? Labda ni mzungu anataka kulipwa au kuna kitu kingine. Wakasema tunataka mali ya mzungu. Nikaambia basi kama ni hiyo ni kitu gani? Wakasema ni kamera. Wakasema dola 2,400.
Sijui na iPad. Nikaambia tupigieni hesabu sisi tufanyaje? Tulipe, kwa sababu kama mnatuumiza hivi na kitu hatujui, tupigieni mahesabu sisi tulipe. Wakasema hatutaki kulipwa, tunachotaka ni nini? Ni vitu vile vile original. Naambia sawa. Wakaendelea kupiga piga piga, nikamwambia basi nishusheni, mimi nimechukua, nishusheni. Maana sasa pale nilikuwa hii mikono yote ilikuwa imekufa ganzi, yani ina maana hamna kitu kwa kinapita huko. Kaambia basi nishusheni, mimi nimechukua. Wakanishusha, wakanipeleka kule ndani. Yule sasa ndo tukamkuta huyo mpelelezi wa hapo ambaye anaitwa Rafael na wazee wazee wengine ambao siwajui. Wakaniambia umeiba, nikamwambia mimi sijaiba. Nimesema nishushwe pale nije huku kwa sababu akipigwa mimi sijafanyaje? Sijaiba. Basi akasema sawa. Wakamchukua na ule Zakaria, na yeye wakampiga kweli, wakampiga wakampiga. Na yeye alipopigwa sana, na yeye akasema basi tumeiba tu, nishusheni. Alipopelekwa na ule akasema sijaiba, wakasema hawa wanatuchezea, waekeni lock up. Tukawekwa lock up huo usiku. Tukafika asubuhi, asubuhi tukapigwa tena. Sema sasa hawa watu hii kipigo kweli ni ya bure. Basi tukasema ngojeni tu tuone. Basi wakaja pale wakatuambia tunataka tuwapeleke Loliondo kesho yake sasa asubuhi. Naambia Loliondo, Loliondo mnatupeleka kwa sababu gani? Wakasema tunataka tuwapeleke mahakamani. Sisi tukashukuru. Tukasema kuliko kupigwa tukienda mahakamani kuna haki. Kwa hiyo ni vizuri kupelekwa wapi? Mahakamani. Tukatoka kwamba tunaenda mahakamani kwa roho moja, kwamba ni bora yani kuliko kukaa pale. Maana sasa pale kila siku unapigwa tu unapigwa.
Walikuwa na rungu, wanakufunga mkono hivi na pingu, ambapo pingu ndi hizi. Alafu huku kwenye mguu wanakufunga na kuna kambao kama kamba ile ya umeme. Wakisha kufunga hivi kuna bomba wanaleta na kupitisha katikati, alafu wanakutundika. Wanakunyanyua, tumbo inakaa juu, mgongo chini, alafu mguu inanyanyuka hivi juu, alafu wanakupiga huku kwenye nyayo za mguu.
Kwa vyovyote vile, whether walikosa wale watu au hawakukosa, whether waliiba au hawakuiba, kipigo na sulubu walioipata hawakuistahili, hata kama wangekuwa ni watu ambao wameweza kubainika kwamba walifanya vitendo vya kuiba. Vitendo walivyofanyiwa wale wananchi wa wilaya Ngorongoro na wengine ambao wanaendelea kufanyiwa katika maeneo mbalimbali ya Tanzania ni vitendo visivyo vya kibinadamu, vinavyopitiliza utu wa ubinadamu, ni ukatili ambao unapaswa kupingwa na kukemewa na kila raia yote ule aliye Mtanzania.
Kitendo cha mapolisi kupiga watuhumiwa ni kitendo ambacho hakikubaliki. Kwanza ni unyanyasaji, ni utwezaji wa haki za binadamu. Unampiga mtu ambaye unamtuhumu tu, haujathibitisha kwamba amefanya kosa, na hata kama amefanya hilo kosa, polisi sio wa kumwadhibu, mahakama ndio inatakiwa itoe adhabu.
Ripoti hii pia inaonyesha tarehe 7 Januari mwaka 2019 watetezi wawili wa haki za binadamu katika kijiji cha Loliondo, Bwana Quinton pamoja na Ole Maoi, walikamatwa na kuwekwa ndani kwa zaidi ya siku 6 bila kupewa haki zao za msingi. Ripoti hii ya THRDC inaonyesha kuwa watuhumiwa wanafanyiwa ukatili mwingi wakati wanakamatwa, wakiwa vituoni na wakati wa mahojiano na polisi. Ukatili wa kipigo umekuwa juu zaidi pindi mtuhumiwa anapokuwa mikononi mwa polisi. Watuhumiwa kukaa njaa ni suala la kawaida. Vitisho vya maneno na kulazwa mahali pasipo na utu ni jambo lililozoeleka.
Kaulizwa maelezo yenu ni yapi kuhusu kesi? Tukamwambia maelezo sisi tulishaandika. Akasema yale maelezo mlioandika hatuyataki. Tunataka sasa maelezo yenu sasa hivi kwamba vitu vya mzungu viko wapi. Yaani hatutaki kujua mlichokiandika, ila tunataka kujua sasa hivi vitu vya mzungu viko wapi. Ambia jamani, sasa vitu vya mzungu viko wapi? Sisi hatujui, maana sasa sisi tulikuwa tumelala na mzungu amekuja kutuamsha sisi ndani. Wakasema mtasema tu.
Basi katolewa pale, tulikuwa tunatolewa, mimi nikatolewa wa kwanza. Lakini mimi nilipotolewa sijapelekwa mahabusu, nikapelekwa kwenye chumba kingine huko ndani. Nikakuta askari wawili. Wakuta wale askari wakaniambia sisi tumepewa amri moja. Aidha useme mahali vitu viko au ufe. Kwa sababu serikali ndio imefanyaje? Ndio imetutuma. Wakaniuliza unajua watu wasiojulikana? Nikamwambia mimi sijui, nasikiaga tu. Wakasema sasa ndo sisi. Nikamwambia sawa.
Hata hivyo, baada ya uchunguzi kufanyika, vijana hao walionekana kutokuwa na hatia, lakini kikosi cha polisi kilichojipa jina la Task Force, watesaji hawa walijinadi kuwa ni kikosi cha watu wasiojulikana wakitumwa na viongozi wa juu kutoa kipigo hicho. Kutokana na hali hii ya ukiukwaji wa haki za binadamu, shirika la THRDC na LHRC liliamua kutia kambi eneo la Loliondo ili liweze kuangalia kwa undani tatizo hili. Hata hivyo, viongozi wa mashirika hayo wamevitaka vyombo vya usalama hususan jeshi la polisi kutojichukulia sheria mikononi.
Niwatake vyombo vyote vya usalama, askari jeshi la polisi, wafanye kazi zao kwa mujibu wa sheria na weledi. Wafahamu kabisa kwamba mtuhumiwa analindwa kwa mujibu wa sheria na katiba ya nchi. Si vyema kumfanyia ukatili wa aina yoyote mtu yoyote yule ambaye anayetuhumiwa na yuko mikononi mwa vyombo vya usalama.
Mkuu wa Jeshi la Polisi Arusha kwa maana ya RPC awajibishwe, awawajibishe askari wote waliohusika katika ukatili dhidi ya raia hawa watano wa Loliondo.
Baada ya juhudi mbalimbali zilizofanywa na shirika lisilo la kiserikali la kutetea haki za binadamu la THRDC pamoja na shirika la LHRC juu ya kutafuta haki ya vijana hao, hatimaye waziri wa mambo ya ndani Mheshimiwa Kangi Lugola alisikia kilio hicho na kuahidi kuwashughulikia wale wote waliofanya kosa hilo kinyume na sheria.
RCO analifahamu
Mpaka DCI Dar es Salaam, DCI.
na DCI. Haki itaenda kutendeka. Mimi waziri wa mambo ya ndani ya nchi sina nafasi ya kumlinda mtu. Kila mmoja anabeba msalaba wake mwenyewe. Hatulindani, wala RPC wala OCD halindi mtu ambaye haendi sambamba na mwenendo mwema ndani ya jeshi la polisi au chombo chochote cha jeshi ambacho kiko Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Kwa hiyo ndugu yangu Omari Yahaya, nikuthibitishie kwamba jambo hilo nitalifuatilia, litafanyiwa kazi. Pale ambapo nitakuwa na mashaka kwamba wanaolichunguza wanataka kulindana, nitaingilia kati kuhakikisha kwamba haki inatendeka, kujua nini kilitokea. Kwa hiyo hata hili swala ambalo limetokea hapa Ngorongoro, na mimi macho yangu nimebahatika kuona mmoja wa walioumizwa, na muagiza katibu mkuu wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi aunde kamati huru inichunguzie jambo hili ili haki itendeke, kwa sababu wananchi upande mmoja wanalalamika na matokeo yake yawe hadharani. Haki itendeke. Hatuwezi kulalamikiwa tukakaa kimya.
Katika kuhakikisha haki inatendeka, shirika la Tanzania Human Rights Defenders Coalition THRDC ikishirikiana na Legal and Human Rights Center LHRC kwa pamoja watawasaidia wahanga hao kufungua kesi pamoja na kuiendesha juu ya shitaka hilo la ukiukwaji wa haki za binadamu. Na mratibu wa THRDC Bwana Onesmo Ole Ngurumwa amevitaka vyombo vya usalama kufanya kazi kwa weledi badala ya kuwatesa wananchi.
Wale watu walikuwa wanafanya kazi, walikuwa na familia zao, walikuwa wanalisha familia zao, lakini kwa sasa hivi tunapozungumza wako vitandani wanauguza majeraha yaliyotokana na ukatili waliofanyiwa na vyombo vyetu vya usalama ambao vilipaswa kuwa sehemu ya usalama wao, lakini vikageuka kuwa ndio sehemu ya ukatili wao. Kwa hiyo tunalaani, lakini tuseme tu kwamba mtandao kwa kushirikiana na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, endapo watu hawa hawatachukuliwa hatua na serikali, sisi wenyewe kama watetezi wa haki za binadamu tutajifanya kila kinachowezekana watu hawa wafikishwe kwenye vyombo vya sheria.
Mateso hayo makali yalipelekea miguu yao kuoza na kutoa harufu kali, Katika chumba walichofungiwa baada ya kipigo kikali cha takriban siku 4 mfululizo. Kipigo na mateso haya dhidi ya watuhumiwa yalisababisha shirika la THRDC na LHRC kuja na operesheni maalumu ya tetea haki za mtuhumiwa. Na mpaka hapa sina la ziada. Kwa niaba ya wote walioshiriki katika uandaji wa makala hii, ni mimi msimuliaji wako Joseph Gandye. Tukutane siku nyingine.